Kwa wale ambao mmekuwa mkijiuliza ama mmekuwa hamjui sababu ya kwa nini Diamond Platnumz anampenda Zuchu ama Zuchu anapendwa na Diamond Platnumz na familia nzima ya Diamond Platnumz, hata kama tumekuwa tukisikia mambo kadha wa kadha kuhusu hii familia kwamba haina mapenzi mema na Zuchu, ila Zuchu ndo king'ang'a na kadhalika, lakini miaka mitatu ya mahusiano na Diamond Platnumz si mahsiara, si mchezo, ukizingatia na historia yake kwa wanawake ambao ameshawahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi utaelewa, na ndio maana kuna wengine hawaelewi mpaka leo, kwa sababu namuona Zuchu ni mwanamke wa kawaida sana kuliko wanawake wote ambao Diamond Platnumz ametoka nao. Wengine wanadai kwamba wengine walikuwa ni warembo zaidi ukiwatazama shepu zao na kadhalika. Sasa mimi nimekuwa nikijiuliza mbona Diamond Platnumz alipokuwa akiwadate wanawake ambao kwa sasa tunaona mitazamo yao, mionekano yao, walikuwa hawana hata shepu. Yaani walikuwa ni wa kawaida sana, ila mara baada ya kuachana na Diamond ndo kila mmoja ameenda kujifanya vile ambavyo anataka yeye awe. Sasa wengine wanafikiria kwamba pengine amefanya hivyo ili kumvutia zaidi Diamond, wakati Diamond alishawahi kusema kwamba hayumbishwi na surgery, hayumbishwi na vitu vyovyote vile katika harakati za kujibadilisha mtu. Yani hata kwa Zuchu alishawahi kumwambia kwamba hajapendea uo, amependea kifua. Na ukijaribu kutafakari kifua cha Zuchu, wewe mwenyewe unajiuliza kwamba Diamond amependea nini kile kifua? Mbona kama na vinono vidogo hivi kama vya mtoto mdogo, ana boobs kubwa kama ambazo wamekuwa wakitamani sana wanaume wengi. Bana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini hii ni habari konki mpya kabisa kutoka kwenye Instagram. Sasa hivi ndio kitu ambacho kinasambaa kwa sasa mara baada ya Zuchu kufunguka mazito kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz, lakini zaidi watoto wa Diamond Platnumz. Unafahamu Diamond ana watoto watatu ambao tunawafahamu, ambao yeye mwenyewe ametuthibitishia, lakini ilikuwa inafahamika kwamba ni wanne ukimjumlisha pale mtoto wa Hamisa Mobetto, ila kwa sasa kwa kuwa familia imemkataa, sasa sisi tuseme nini basi? Ngoja tu tuishi kwenye hao watatu, wawili aliozaa na Zari, lakini mmoja amezaa na Tanasha Donna Oketch. Bana, kupitia kwenye hii interview ambayo Zuchu ameifanya maeneo fulani hivi ya kujidai, ambapo moja kwa moja ni katika kuelekea kwenye uzinduzi wa Water Park Fest itakayofanyika Disemba 21 mwaka 2024 ndani ya Kunduchi Wet World. Of course, katika maeneo yale bana, katika kuelekea uzinduzi huo, Wasafi imepata kuzungumza na Whozu na Zuchu of course, ama miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo siku hiyo. Na hiyo bana ni issue nzima ni kuhusiana na hiyo issue ni kutakuwa na michezo mbalimbali ya watoto, mashindano ya watoto, burudani ya muziki kutoka kwa huyo Zuchu, Whozu pamoja na Chino. Sasa kwa kuwa ni issue ambayo inasherehesha watoto na sehemu kama hizo watu wengi sana huwa wanaenda na watoto wao, ndo wakamuuliza swali kwamba Zuchu, inapotokea jambo kama hili, unafahamu kwamba watu wengi sana huwa wanakujaga na watoto wao. Sasa wewe hauna mtoto, haujazaa na Diamond Platnumz, sasa inakuwaje kuwaje? Na watu wengi sana pia wanajiuliza kuhusiana na swala hilo. Sasa ndipo Zuchu alipomjibu huyu jamaa, amemjibu kiutu uzima kweli, na ndio maana anasema kwa wale ambao hamjui sababu za yeye bibie Zuchu kupendwa zaidi na Diamond Platnumz, basi hii inaweza ikawa ni sababu kubwa. Anakuambia ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo kuna namna, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviangalia tu hivi kwa jicho moja usielewe, ila ukijaribu kutazama kwa jicho la tatu, wale wa ndani ndo wanaelewa zaidi kwamba ni kwa nini mtu ameganda hapo. Sasa katika harakati za kujibu, of course kuna majibu ambayo ameyatoa. Yes, kuna majibu ambayo ameyatoa. Kwanza kabisa amemwomba jamaa amtake radhi. Amemwambia kabisa kwamba kwa hilo naomba tu, yani kwa hilo la watoto uniombe msamaha. Kwa hilo swala la watoto naomba uniombe msamaha kwa sababu mimi ni mama, watoto ninao, unaona na ninakujaga nao hapa. Mimi nina watoto, nimebarikiwa kuwa mama wa watoto wa mwenza wangu. Sijui umeelewa eh? Yani kwamba pale ambapo yule mtangazaji alipomwambia kwamba hauna watoto na kwenye issue kama hizi watu wanakujaga na watoto wao, yeye akamwambia kwamba unitake radhi, yani kwa hilo naomba uniombe msamaha kwa sababu mimi si kwamba sina watoto, ninao watoto na kujaga nao hapa. Mimi nimebarikiwa kuwa mama.
wa watoto wa mwenza wangu. Ni wangapi ambao watoto wa mwenza wao, wa mwenza wake anaona kama ni watoto wake? Mara nyingi sana wanawake wengi ndio huwa tunashindwa hapa ama huwa tunapotelea hapa kwamba watoto wa mwanaume wako, watoto wa mume wako uliomkuta nao, watoto wa mwenza wako huwa hauhesabii kuwa watoto wako. Na ndio maana kuna watu wengine mama wa kambo wanasemaga sio mama, kwa sababu imekuwa ikionekana kwamba wazazi wa kambo huwa wanatesa sana watoto kwa sababu watoto sio wao. Lakini hili amekuja kulithibitisha Zuchu kwamba sio hivyo, yani kwamba kwake yeye hayupo hivyo, hata kama ni mama wa watoto wa mwenzake bado anajihesabia kuwa ni mama. Anakwambia amebarikiwa kuwa na watoto wa mwenza wake. Na nukuu kile ambacho amekizungumza kwamba mimi ni mama wa watoto wa mwenza wangu, watoto ninao. Anasema kwamba watoto ninao, nina watoto na Nasibu, wale wote ni watoto wangu. Kuzaa hakufanyi wewe kuwa mama. Unaweza kuwa mama kwa kuwalea watoto wa dada yako, wa kaka yako, bana wanaokuita anti, wote wale ni watoto. Kwa hiyo inatosha. Kwa sasa nimebarikiwa kuwa mama wa watoto. Kwa hiyo anakuambia hivyo kwamba yeye watoto anao, watoto wa mwenza wake wale, yeye anajihesabia kuwa mama kwa sababu anawalea. Ndio maana kuna ile picha ambayo watu wengi sana waliitafakari, lakini pia kuna clip mbalimbali ambazo Zuchu na Diamond, ukienda kule South Africa, Zuchu anakuwa beneti sana na watoto wa Diamond Misi, hata wale watoto Diamond ameshawatambulisha kwamba huyu ni mama yenu. Kwa hiyo Zuchu anawalea vizuri kabisa wale watoto, na ndio maana hata hapa anajihesabia kwamba yeye ni mama. Kutokuzaa ama kama sijazaa inahesabia kwamba mimi si mama, bado ni mama kwa sababu ninawalea watoto wa dada zangu, ninawalea watoto wa mwenza wangu. Anakuambia watoto wa Nasibu wale ni watoto wangu, nimebarikiwa kuwa na watoto wa mwenza wangu. Yaani hiyo kauli hiyo ukiitafakari vizuri utapata kuona IQ ya Zuchu ama utimamu wa Zuchu ama akili za Zuchu. Bana, watu kuna wengine wamemponda. Yes. Ni kwamba wenzako wazae wewe ndio ujihesabie kwamba ni watoto wako, lakini kuna wengine wamempongeza. Yes, kuna wengine wamempongeza. Kuna mwingine anamwambia huoni aibu. Kama huyu hapa alisema mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Unaona ni kwamba amempongeza, ni kwamba yule mtoto wa mwenzio alafu na yeye kwa kuwa ni mwanamke na huyo mwanaume amemkuta na watoto hapo, basi nawe pia wahesabie kama watoto wako. Lakini huyu alicomment akasema leba waende wengine ujimwambafai wewe msiwa kamsonya. Yani kwamba leba waingie watu wengine alafu kuja ujisifue kwamba wale ni watoto wako wakati amezaa mtu mwingine. Lakini huyu hapa alicomment akasema kwamba huyu mishipa wa aibu ulitolewa. Yaani kwamba Zuchu ana aibu mpaka kuzungumza hivyo mbele ya watu. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba why do people here huwaza having a child as a must wakati ni choice ya mtu. Yaani kwamba kwa nini watu wengi wanawaza sana kwamba kuwa na mtoto ni kitu cha lazima wakati ni choice ya mtu, ni maamuzi ya mtu kwamba ni wakati huu basi niweze kuzaa, wakati huu nisiweze kuzaa. Lakini mwingine amecomment akasema hivi kumbe yuko serious kwa Mondi. Yaani kwamba watu wengine walikuwa hawaamini kama huyu bidada yuko serious sana na mahusiano ya hale na Bwana Simba. Kwa hiyo anasema hivi kumbe yupo, na kwa sababu unapomtazama Zuchu anavyozungumza ni yuko serious na anachokizungumza. Yaani anamaanisha kabisa reaction yake, muonekano wake kwa ujumla, yani anamaanisha kabisa kile anachokizungumza. Yaani ni kwamba kweli kabisa anathibitisha kwamba yupo kwenye mahusiano na Bwana Simba, na vile vile watoto wa yule mwanamume Nasibu naye pia ni watoto wake. Kwa hiyo anajihesabia kama mama kwa sababu anawalea wale watoto. Lakini mwingine alicomment akasema kuna vidada ving'ang'anizi, da aibu hana. Lakini mwingine amecomment akasema alafu mnajiuliza why Nasibu anamuelewa huyu binti, binti mdogo, busara nyingi. Haya nyie kimbizaneni tu biginyashi sijui nini, mwanamke na nusu Zuhura we. Unaona ni kwamba wale ambao wanajiuliza kwamba ni kwa nini hii ni Diamond anamuelewa sana huyu binti, kwamba ni binti mdogo lakini ana busara, bana, ana hekima, na vitu vingine kama hivyo, ni mwanamke na nusu Zuhura Zuchu. Lakini huyu amecomment akasema asante Zuchu wangu, unajua kuwajibu, nimependa hiyo kitu. Huyu anasema a very wise woman. Lakini huyu anasema kwamba hata huoni aibu kabisa. Lakini huyu anaambia akacomment akasema tulikwambia ndoa kwa Nasibu utazeeka bure uzae. Lakini huyu anasema kwamba huna kizazi. Jamani, shamwambia kwamba huna kizazi. Yaani kwamba acha kujitutumua kwa watoto wa wanawake wenzako. Jamani. Haya, huyu mwingine alicomment akasema navyoona, huyu anasema so true baby, get pregnant when you are ready. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba ila Zuchu kumbe yuko serious na hili penzi. Kuna wengine kupitia haya maneno ya Zuchu ndo amejua kabisa kwamba kweli kabisa Zuchu yuko serious na mahusiano na Diamond Platnumz. Je, wewe watoto wa mwanaume wako Watoto wa mume wako ambao umemkuta nao hapo, ama tu kuna wale wengine wa bahati mbaya kwamba wanapatikana kipindi ambacho upo kwenye mahusiano na jamaa alafu baadaye nakwambia bana, mimi nimeteleza huko. Je, wale watoto unawachukuliaje? Unawachukulia kama watoto wako? Nawe pia hata kama haujazaa hapo, pengine muda bado haujafika, ama ndo kwanza umeanza mahusiano, je, nawe unajihesabia kama mama? Au mtu akikuuliza unasema huna watoto? Zuchu ana feel proud, anakuambia mimi ni mama kwa sababu ninawalea, nina watoto wa mwenzangu, kwa hiyo watoto wa mwenza wangu ni watoto wangu. Je, wewe unafanya hivyo? Hebu achilia komenti yako hapo, neno moja kwa Zuchu. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni